Wafanyabiashara wa mahindi wameendelea kulia kutokana na kuporomoka kwa bei ya nafaka hiyo, hali inayotajwa kusababishwa na kukosekana kwa soko la Kenya ambalo lilikuwa linategemewa na wakulima wengi kabla hawajapigwa marufuku kuuza mahindi nje ya nchi bila kibali maalum. Bei ya mahindi inaelezwa kuporomoka hata kwenye mikoa ambayo imekuwa vinara wa kuzalisha zao hilo, ambapo sasa debe moja linauzwa kwa wastani wa shilingi 3,000 hadi 3,500. Hali hiyo pia imeshuhudiwa katika soko la Tandale jijini Dar es Salaam ambalo ndio tegemeo kwa wakulima wengi, ambapo debe moja la mahindi linauzwa si zaidi ya shilingi 5,000. Upendo Michael anaeleza zaidi.
Hapa ni katika soko la Tandale jijini Dar es Salaam, ambapo ni miongoni mwa masoko ambayo yanauza bidhaa mbalimbali, mahindi yakiwemo mojawapo. Nimefika katika soko hili kubwa ni kwenda kuangalia bei za ujumla za mahindi kutokana na takriban miezi mitano sasa bei ya mahindi imekuwa iko chini, jambo ambalo wafanyabiashara pamoja na wakulima wamekuwa wakilalamikia. Nimezungumza na mwenyekiti wa wauza nafaka katika soko hili Juma Dikwe, ambaye ameweka bayana sababu mbalimbali za bei ya mahindi kuwa chini, ikiwa ni pamoja na serikali kukataza bidhaa hii ya mahindi kwenda kuuzwa nje ya nchi.
Kwa ukiangalia sana kabla ya serikali kuweka export ban, soko letu kubwa sana kwa upande wa mahindi ni Kenya. Na tangu tumeshindwa kupeleka mahindi Kenya, unaona ni namna gani watu wote sasa tunategemea soko la ndani, halitoshi. Na Kenya wananunua mahindi mengi sana kwa mwaka, tunategemea sana kuwalisha wao, na Tanzania inazalisha sana mahindi na wanatutegemea sana. Lakini tulipoweka tu export ban waliongezeka kuwa na akili zaidi, maana njaa mara nyingi ukiwa nayo unaweza ukaangalia nini ufanye ili uweze kupona. Kwa hiyo walianza kuingia mahusiano na nchi nyingine mpaka Mexico, wakawa wanaenda wafanyabiashara wananunua mahindi Mexico wanapeleka Kenya, wananunua mahindi Zambia wanapeleka Kenya. Kwa hiyo mahindi yote yale tungeuza sisi, wakulima wangenufaika zaidi.
Mara tu baada ya kuzungumza na mwenyekiti wa wauza nafaka Juma Dikwe, nimezungumza na baadhi ya wafanyabiashara ambao nao wameweka bayana mwenendo wa bei za mahindi kwa sasa.
Sasa hivi nakuletea tani 2 unauza kwa wiki 2. Na naenda tena nikirudi bado unayo. Siwezi kuuza, lakini mwanzo gari nyingine naenda Mombasa, nyingine zinakuja Dar es Salaam. Unakuta ile biashara inagawika, haiwezi kukaa chini. Lakini sasa hivi biashara inakaa chini, haigawiki.
Sasa hivi 450, mara inashuka 430, mara 410.
Mikoa ya Njombe na Mtwara nayo imeshuhudia wafanyabiashara wakilalama kuhusiana na kuporomoka kwa bei ya mahindi.
Kijijini kwa maana ya mkulima, saizi mahindi anauza shilingi 3,000 kwa debe. Hapa mjini ni shilingi 5,000. Na kwa nini unanunua shilingi 5,000? Kutokana na miundombinu pamoja na usafiri.
Bei ambayo ipo mpaka ninavyoongea na wewe saizi, bei ya mahindi hapa saizi angalau 5,000. Na ukisema 5,500, muda mwingine huwa inakuwepo bei kama bei, wanunuzi wenyewe kununua bidhaa wanakuwa hawapo.
Hili ni moja ya gari ambalo limetoka mkoani Mbeya kwa ajili ya kuleta nafaka ya mahindi katika soko la Tandale jijini Dar es Salaam. Lakini kwa mujibu wa mmiliki wa nafaka hizo amesema kwamba kwa muda na kipindi kama hiki mahindi yamekuwa hayana bei wala wanunuzi kutokana na bei kuwa ndogo sana, tofauti na ilivyokuwa awali ambapo alikuwa anatumia siku 2 tu kwa ajili ya kuuza bidhaa na yenye wingi kama huu unaiona nyuma yangu. Lakini kwa sasa anatumia hadi wiki 2 kuuza bidhaa yenye wingi ule ule ambao alikuwa anatumia mwanzoni. Kutoka Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.